Mwanangu, haya ndio maisha mnaishi eh? Haya ndio maisha mnaishi. Mimi nilifikiri baba yako anaongopa. Baba yako nilijua hampendi huyu bwana, kumbe ni kweli eh? Si aibu hii? Hii si fedhea? Unaishi vipi? Haya, leo tumekwenda zetu sokoni, tumemkuta sisi wenyewe. Je, kama sisi tusingemkuta kadondokea kwengine inakuwaje eh?
Lakini mama, pamoja na yote haya, mimi ndio chanzo.
Chanzo cha nini?
Wewe ni mwanaume mwenzangu, upo katika kitanda changu, mbaya zaidi katika shuka langu, mto wangu. Hivi unajisikiaje eh? Wewe ukiwa mwanaume mwenzangu, mwanaume mwenzio aje katika chumba chako, alalie kitanda chako, atumie godoro lako, atumie shuka lako, atumie mto wako, wewe ungekuwa unajisikiaje? Hmm? Nimekuuliza, mwanaume mwenzio aje katika chumba chako, atumie godoro lako, atumie shuka lako, atumie mto wako na amtumie mke wako. Wewe kama wewe ungejisikiaje? Nisikilize, naomba chukua nguo zako uondoke. Chukua nguo zako nenda. Na wewe, mimi natoka naenda kutafuta. Oh, haya ndio malipo yangu mke wangu, si ndio? Huna huruma. Ah!
Habari?
Safi, mambo vipi?
Safi.
Haina haja kusaini.
Kwa nini?
Samahani bosi, nilikuwa naomba kuelewa. Barua imenieleza kila kitu, sina maelezo mengine tofauti.
Yaani bosi wangu mimi, ulichoamua wewe ni kwa urahisi tu uamue utembee naye. Basi sawa, ametembea na wewe, lakini inapelekea ndani yake ananifukuza mpaka kazi. Wazungu wanasema you can't snap your finger and decide feeling good without making conscious efforts. Thank you my wife to make me more effort. Yaani ulichoamua wewe kujirahisisha kwa urahisi kabisa, sio kwa sababu ya cheo, sio kwa sababu ya rangi, eh? Na mimi nikafukuzwa kazi, wakati unajua maisha tunayoishi hapa kila kitu kimenunuliwa kupitia hela, na hela yenyewe niliyokuwa naipata ni kupitia hiyo kazi niliyokuwa naifanya. Maji nilikuwa nalipia kupitia kazi, umeme nilikuwa nalipia kupitia kazi. Leo hii sina kazi, nawezaje kuishi maisha mazuri? Yaani sijategemea mwanamke wewe, jinsi ulivyo, kwa maadili uliolelewa, ungekuwa very stupid. Tena wewe ni stupid miongoni mwa ma stupid, naweza nikasema na ulichokifanya ni stupid. It's so very stupid. Umeona? No. Hiki kwanza leo maisha yangu yote nitakuwa nathamini hiki kitu. Yaani huyu kwanza ndo mpenzi wa kweli, hawezi akanisaliti muda na saa zote, kuliko kukupenda mwanamke mpumbavu usiyekuwa na huruma kama wewe.
Hivyo ndo alivyokuwa mama.
Kweli hili kosa kubwa mwanangu, hili kosa ni kubwa umelifanya. Kinachotakiwa umuombe radhi mumeo ili aridhie, apate kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Haya sio maisha.
Nilishamuomba mama.
Umuombe radhi kikweli kweli. Na hata hivyo wewe mwenyewe haupo sawa kwa sasa, haupo sawa kabisa. Mimi nikiwa kama mzazi, matumbo ya uzazi yananiuma. Kinachotakiwa sasa hivi urudi kwanza nyumbani ukapumzike siku mbili tatu, ili tupate kukubadilisha mawazo yako, alafu utarudi kwa mumeo. Labda uko mbele mambo yatakaa sawa. Umenielewa?
Mrembo. Hapo mimi ndo ninapokupendeaga wewe. Yaani binti yoyote aliyefundwa na akafundika huwa anatambua majukumu yake ya asubuhi. Ndio kama haya: kuosha vyombo, kufagia uwanja, kupika. Umeona? Wala ushurutishi, wewe mwenyewe unajitoa unafanya. Hapo ndo unafanya mimi unanikosha moyo wangu. Unafanya siku zote nikupende. Niambie za asubuhi mtoto mzuri. Mambo vipi?
Uasubuhi wangu na mambo yangu wewe yanakuhusu nini?
Mimi unanihusu.
Kwa sababu mimi ndo nikupendaye kwa dhati, au wengine wanakudanganya tu, au watakuchezea chezea mwisho wake watakuacha, lakini mimi ndo nina mapenzi ya dhati na wewe. Mtoto mzuri nikubalie, uje kula vitu vizuri kwangu. Mbona kuwa hivyo wewe?
Mimi wala hakuna anayenidanganya, na ndio maana nimeolewa, nina mume wangu.
Hivyo sema una ndoa, una ndoa. Ile sio ndoa, kile kijindoa. Kuna watu wana ndoa zao bwana. Sasa njoo upate ndoa kwangu. Achana kile kijindoa, ile ndoa. Acha mambo yako wewe.
Sijadanganywa na mtu yoyote.
Kuna ndoa na kijindoa ile. Shikamoo.
Salamu sio mzigo wa bango, useme takamata na polisi. Vumi, ingia ndani na jambo langu. Pishe kidogo. Hivi wewe ulikotoka huko na kidela chako hicho kidela, tumbo kama mkoba kinyozi kuja hapa. Hivi wewe unajitambua kweli? Wewe unajijua? Wewe unaonyesha kibua usiyejijua. Huyu ni mke wa mtu. Eh? Kinachokuona nimekuangalia muda mrefu, niko kwenye pazia pale. Una swaga za ajabu. Nakwambiaje, hapa kwangu iwe mwanzo na mwisho. Mnajifanya kwenda msikitini huko mnadanganyana na huyo babake Vumi. Sasa ukija hapa unaanza kumletea huyu ni mke wa mtu na kaozeshwa. Kwa hiyo siwezi kuona kama mke wa mtu anaolewa tena mara pili. Hiyo unajidanganya. Iwe mwanzo na mwisho kukanyaga kwenye nyumba hii. Tumeelewana? Na kuuliza tumeelewana? Usijifanye unielewi. Sawa.
Ah, baba. Ah, baba. Shikamoo.
Marhaba za leo.
Safi, kwema.
Kwema, alhamdulillah. Karibu sana.
Asante.
Kumbe mume wangu ulimuona mgeni? Nilikuwa hata kukuita hivi. We Vumi! Vumi!
Be mama.
Ah, ina maana mwenzio hujamuona au vipi? Ah. Hujamuona mwenzio na wewe naye? Ah, ongea na mwenzio, twende mume wangu ndani. Twende ndani tuache ongea.
Baadaye.
Ah, za kutokako.
Namshukuru Mungu salama.
Shikamoo baba.
Bana, mimi nimekuteni hapa, kuna hili jambo limenikera sana.
Aha.
Huyu mwanao Vumi. Vumi alifikiwa na mgeni hapa, Bwana Musa. Musa amekuja hapa akuonesha ushirikiano wote kuhusu swala la Bwana Musa. Sasa jambo hili limenikera sana. Kwani kwa vipi mwanangu?
Hivi mume wangu uko sahihi kweli? Eh? Unakuja unasema oh, kaja aonyeshe ushirikiano kwa Musa. Musa na huyu mtu na nani yake? Huyu ni mke wa mtu ukumbuke. Huyu umemuozesha ukumbuke.
Yaani wewe unakubali na yule mlevi tuendelee kuwa naye. Sio maana yake? Eh? Wewe unakubali yule mlevi tuwe naye? Mimi nataka kumnusuru huyu mtoto wako. Lakini wewe unaona bado unamng'ang'ania ng'ang'ania, sijui inakuwa kwa vipi? Atamlewesha pombe, atakuwa anakunywa pombe. Utakuwa hakuna chochote kinachofanyika. Usiseme mambo ya ujinga huu. Umesikia mke wangu?
Sasa unapokuja kumleta Musa, ina maana unataka Musa baada ya ndoa aliyokuwa nayo unaongeza ndoa nyingine kwenye kichwa chake, si ndio? Uko sawa kweli? Mimi mume wangu kwa hilo sijakubali, kwa sababu huyu hakuja na taraka. Huyu amekuja yeye kama yeye. Mtu asiyeachwa unamuozeshaje? Mimi siwezi kukubaliana na hilo bwana. Siwezi kukubaliana na mume wangu. Una swali swala tano, vitabu vyote unavisoma wewe. Leo hii sheria hii ya kumwozesha mke aliyekuwa na mume wake umeipata wapi? Kwa kitabu gani? Eh? Mume wangu kweli unasoma hivyo vitabu au unavidanganya? Una swali au una fulama? Liangalie hilo, usije ukapatana kama kwa Mwenyezi Mungu.
Mimi nataka kumnusuru mtoto wetu. Hii hali mimi nishaona ishakuwa mbaya. Yule mume sio mume. Tumepotea maboya. Sasa basi, kwa hili hapa mimi sikubali, nitasimamia na usimamiaji mimi na wewe. Sasa wewe kama utakuwa unatetea upumbavu kama huu, inakuwaje mke wangu? Eh?
Ha?
Eh?
He?
Yaani mimi sina sauti.
La.
Wewe unafikia kusema hivi?
Ninafikia kusema
Wewe mpumbavu nini? Eh? Yaani unatetea mambo ya upumbavu maana yake.
sikiliza nikwambie mume wangu, sio kazi ya kutishia amani. Huyu bado mke wa mtu. Sio unakuja hapa Musa sijui kumweka.
Sio kwa yule mlevi. Huyo mke huyo mume ndio yule mlevi mlevi.
Acha mambo hayo wewe.
Yule mlevi mlevi ndio atakusaidia nini? Wewe anakusaidia nini?
Hata kama anisaidii kitu.
Mwanangu, na haki ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapo ulipofikia, na ninakuomba uendelee kumuomba Mwenyezi Mungu, atakujalia. Nina imani hata mke wako uliomwacha, kwani yule ni mke wako wa ndoa, nina imani atarudi. Endelea tu kumuomba Mwenyezi Mungu.
Ni kweli mama unayosema, kwa sababu nilikuwa sikufahamu, kumbe nilikuwa nipo katika kipimo cha imani. Na Mwenyezi Mungu siku zote anapokupa mtihani huwa hakuonei. Mungu anapokupa mtihani anakuangalia katika mambo mawili, ama utamshukuru ama utamkufuru. Mimi nilikuwa ni miongoni mwa wenye kumkufuru Mwenyezi Mungu, lakini nasaha zako zimenifanya leo hii nimefahamu kumbe ule mtihani alionipa ilibidi nimshukuru na nisibidi nikumkufuru. Sina cha kusema Mwenyezi Mungu. Naomba mama yangu akupe uhai mrefu, akuepushie mitihani na akupe moyo huo, na mimi aniongoze hivi hivi jinsi ninavyopita. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa azabad din wa azabal qabri. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi.
Ufanye hayo mawili, nipate pesa yangu, la niondoke na binti yako.
Wewe bwana, tatizo una haraka. Ungekuwa na subra ingekuwa kheri zaidi. Unajua mimi nilichokifanya? Huyu binti hadi hivi sasa bado yupo hapa nyumbani. Nimemzuia kuondoka kwao kwa huyo mumewe kwa sababu nataka haya mambo wewe tuyamalize. Mshaona? Lakini sasa wewe inakuona kwamba bwana sijui unasema kwamba unataka kuondoka. Mimi nataka uondoke na mke wewe, sio kwamba nikupe, sio nikupe binti yangu, nikupe mke.
Nisikilize, nisikilize kwanza, nisikilize. Mimi kuvumilia nimeshafanyaje? Nimeshachoka, na kama subira ishanishinda. Nimevumilia sana muda mrefu, kama muda wa maongezi umeshakwisha. Mimi ninachokihitaji ni hicho kimoja ama mawili, unipatie pesa yangu au niondoke na binti yako. Sijui tumeelewana?
Nisikilize. Muda mrefu niko ndani na kusikia unavyomwambia baba yangu mambo yasiyoeleweka. Mimi nilishakuambia mimi ndo muhusika. Sihitaji kuolewa na wewe. Mimi ni mke wa mtu. Nashangaa unakuja hapo unaongea ujinga.
Mjinga mimi, mjinga baba yako.
Mjinga wewe, baba yangu hawezi kuwa mjinga. Sikukwambia sikutaki.
Baba yako kwa juu kama umeolewa.
Wewe ukujua kama mimi nimeozeshwa?
Aha, mmepangana eh? Sasa sikiza nikwambie mzee wangu, naondoka, ila nikirejea hapa nikikosa kile ninachokihitaji, ili banda I say itakuwa ni mali yangu.
Yaani wewe unajisumbua. Kilichokutoka kimekutoka. Hapa upati chochote, upati mke, upati hela. Wewe umetia chumvi baharini.
Lakini baba, angalia mambo gani sasa haya? Unakuja unadhalilika kwa vitu vidogo tu, mtu anakuja anaongea mambo ya kijinga yasiyoeleweka. Kwa nini lakini?
Amepagawa yule, achana naye.
Pamoja na hayo, lakini hili sijapenda kiukweli.
Mama, mimi ndo natoka.
Safari ya wapi?
Mama, ina maana umesahau leo ni Ijumaa?
Nimesahau kabisa.
Leo ni Ijumaa. Mwenyezi Mungu anasemaje? Iza adhana almuwazzinu min yaumil juma fas'au ila dhikrillah wa dharul bayya dhalikum khairul lakum in kuntum ta'malun. Pindi mtakaposikia hazana siku ya Ijumaa, ni haramu kufanya kazi, nendeni mkaswali aliyakuwa mnajua. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'malun, kufanya hivyo ni bora aliyakuwa mnajua. Kwa hiyo mama, nilikuwa nakuomba kama inawezekana na wewe jiandae twenzetu Ijumaa.
Haya, twende.
Hey, hello. Hey. Naam. Ndo mimi. Sawa, sasa mimi naenda zangu Ijumaa, nikishatoka Ijumaa basi niweze kufika hapo. Sasa hivi. Haya haya. Allahu Akbar. Nimepigiwa simu. Nimeambiwa nirudi tena kwenye majukumu yangu ya kazi kwenye ofisi ile ile ya zamani niliyokuwa naifanyia kazi. Allahu Akbar, kweli Mwenyezi Mungu mkubwa mama. Yaani nimeamini kabisa Mwenyezi Mungu ni mkubwa tena mkubwa mkubwa mno. Kwa hapa mamangu nilikuwa nakuomba ushauri wako. Sasa sijui sasa nikienda msikitini niunganishe au nikishatoka msikitini nirudi hapa ili niweze kwenda huko.
Hapana, ushauri wangu, nenda kwanza kamwombe Mwenyezi Mungu, nenda zako msikitini, ukisharudi utajiandaa utaenda zako huko. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu.
Barakallahu fiki mama yangu. Asante sana mama.
Yes. Kwanza ni kushukuru kwa kufika. Nilipofika hapa nimepitia taarifa zenu wafanyakazi wote mliokuwepo katika kampuni hii. Lakini nikufahamishe tu nimevutiwa na utendaji wako wa kazi. Na nilipenda baada ya kupitia taarifa zako na kujiridhisha nikakutafuta. Kwa nimekuita tuje kujadiliana. Yaliyopita tuyaache kama yalivyo. Na nikupe pole.
Asante sana.
Ila tu nilivutiwa na nimevutiwa na ufanyakazi wako. Ushauri wangu na ombi langu, urudi tena kwenye kampuni tufanye kazi pamoja na mimi, kwa sababu mimi mgeni hapa.
Sawa sawa.
Lakini natafuta nani nitafanya naye kazi vizuri. Baada ya kupitia taarifa zako, mmoja wapo niliovutiwa naye ni wewe. Kwa hiyo hili ndio ombi langu kwako na huu ndio wito wangu ambao niliokuitia katika ofisi hii.
Sawa, mimi nashukuru sana kwa kurudi kazini. Ingawa nilitolewa kazini pasipo kupenda, lakini nikasema ni matatizo tu ya kibinadamu.
Na kuahidi nimekuja kwenye kampuni hii kuinyanyua kampuni iende juu na kusimamia nidhamu, utaratibu na sheria zilizowekwa kwenye kampuni.
Asante sana. Asante sana.
Nimefurahi.
Asante sana, nashukuru sana.
Naam.
Bana, nimekwama na matatizo mazito kweli kweli.
Matatizo hayo matatizo gani?
Sio bwana Musa.
Musa wako kafanya?
Ananipa matatizo, ananipa dhiki. Manake sili nikashiba, sisinzii nikalala, matatizo yalinipa wewe bwana. Maana hali imekuwa ngumu kweli kwangu.
Mimi ninachokwambia wewe, mimi kwa sababu unaniona mfupi, basi unaona na akili zangu ni fupi.
Kila siku nilikuwa nakwambia wewe unielewi. Kila siku nakwambia wewe unielewi. Sasa leo kiko wapi cha kumpikia mgeni mwenyewe kulamba mwiko? Umeona eh? Umeona? Basi hiyo mwana kulitafuta mwana kulipata. Tangu mwanzo nakwambia unamlazimisha binti aolewe na Musa wakati yule ushamuozesha, au sivyo? Aolewe na waume wawili. Umelipamba nyago linakutisha. Umeliona nyago?
Karibu baba.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu baba.
Asante. Sasa baba na mama, mimi sina muda wa kuchelewa. Naenda kwenye majukumu yangu.
Umeingia tu na kutoka baba.
Kuingia tu na kutoka. Sina muda wa kupoteza.
Unaona eh? Uliolitafuta umelipata. Umeona? Uliolitaka tayari lishakuwa. Kamwite huyo Musa sasa aje kumuoa. Maanake umeng'ang'ania Musa, Musa ndio kashapewa talaka. Kamwite Musa uje kumuozesha.
Mama, nikusomee.
Nini tena?
Sio kila akoseaye humhukumu. Jifunze kusamehe. Wakati mwingine tunakunywa pombe ili tuondoe mawazo, kumbe mawazo tunayoyaondoa ndiyo mawazo katika wazo la pombe. Kutoisogelea. Rudi nyumbani tuishi kama zamani. Naelekea ofisini, nitakuja kukuchukua baadaye.
Wala sikutaka kucheka limenitoka. Eh?
Mama,
Hey! Wala sio kweli mwanangu. Unasema kweli?
yaani hapa mama, baadaye mbali nakwenda kujiandaa sasa hivi, yani akija nikute kila kitu tayari.
Eh? Halo, limenitoka wala sikutaka kucheka. Hey! Mume wangu.
Mimi naamini kwamba
Eh?
Mama anaenda kujiandaa.
hata hili atalimaliza bwana. Lile bwana Musa atalimaliza.
Ndio ulolifikiria hilo eh? Hilo ndio ulolifikiria. Hey.
Inaniuma.
Wala sisemi mimi. Hey!
Nimkosesha. Alhamdulillah.
Alhamdulillah kama kidogo. Mungu mkubwa. Hey.